Chawi huyu nakwambia. Huu mwanga huyu kabisa. Sio kagumu nini hapa tuuze nyumba kila mtu akafanya mambo yake. Ndio maana mimi nilikwambia kumshirikisha mama. Mbona iliyotokea? Mbona iliyotokea?
Mwambie.
Tumwambie kitu gani? Angalia iliyotokea sasa. Acha ujinga wewe. Utakaa hapa maisha yako yote nakwambia.
Unalaumu mimi tena nimefanyaje sasa? Kuita au kujadili ya mambo. Yaani sijui ukoje, mimi nimekuita hapa tukupe la maana, unaweza kutaka kugombana na mimi.
Hivi wewe dada, hizo habari za kujipula mapema hivi, unajipodoa podoa, utaacha lini?
Wewe nakumani.
Huo ni ulimbukeni. Hebu badilika basi.
Kana nakelekwa, unakelekwa. Yaani unakuona unavyoamanika yani. Hapo nisikilize. Mimi leo kugombana naye sitaki.
Mimi nakwambia ukweli, badilika. Hiyo sio staili hiyo, sio maisha hayo. Unaacha kumsaidia kazi mama ndani humu, masuala ya kupika, masuala ya kuosha vyombo, unajipula hapa. Maana yake nini? Alafu dada, kitu kingine, wewe saizi hapa nyumbani unatakiwa ushatoka hapa nyumbani saizi.
Hii?
Wewe mpaka sasa unang'ang'ania nyumbani, tafuta mwanaume ukaolewe, ukaishi naye, acha maisha kukaa nyumbani.
Nitoka niende wapi sasa?
Siku mwanaume, tafuta mwanaume ukae naye, ufanye naye maisha.
Yaani kumbe nilichokugundua unapenda sana kugombana na mimi. Umenikuta nimekaa zangu hapa wabaridi, umeanza kunitibua. Wewe unapenda sana kugombana na mimi. Nimeshakujua. Yaani huoni la. Mwanamume mzima unagubu lione vile. Alafu ngoja nikwambie kitu. Hivyo ulivyo mzuri, mama amekuzaa mzuri. Kakaangu kama Mwarabu mama alivyokuzaa. Eh? Kile kimwanamke chenye kipini hapa kama kamasi umeking'ang'ania. Kina kupotezea rada zako zote.
Yaani ukitaka niendelee kukuheshimu, usiongelee habari za mke wangu. Tutagombana. Tutatibuana vizuri tu, nakwambia ukweli. Yaani tuongelee mambo ya maisha.
Kama unanisikiza mimi ndugu yako, yule mwanamke achana naye. Ni mdangaji, atakuua yule. Atakufisha mapempas nani?
Mke wangu ndo atakayenivisha mimi nepi, wala sio wewe. Alafu na kitu kingine, kama mke wangu ni malaya au mdangaji, na wewe pia ni mdangaji, ni malaya vile vile. Alafu hizi tabia, wewe utaacha lini kumchukia wifi yako?
Kwa hiyo ataacha kuna kudanga je kuvisha mapempas, si ndio?
Dada, tuongee mambo mengine, tusiongee mambo ya mke wangu.
Na kuingia akilini wewe hiyo.
Yaache kama alivyo. Nakuomba. Kwa hiyo usiingilie habari za mwanamke wangu, mwache kama alivyo. Alafu kitu kingine, mimi nilijua labda utakuja hapa tuongelee habari za maisha. Tuongelee utumbo. Unamkanyagia wifi yako. Hizo ndo habari za maisha. Ndio maana uendelee na utabaki nyumbani hapa hapa, nakwambia utasotea hapa, utaolewa wewe.
Mwanamke mpaka mwanamke mpaka mwanamume wifi yake anapita naye, wewe umemng'ang'ania. Umepewa nini wewe? Umelishwa nini?
Hebu acha ushamba basi, badilika.
Kwenda bwana, usiniharibie siku mimi hapa saa hizi. Wewe mbona uondoki? Wewe mbona uondoki? Toka hapo, usinichanganye.
Mwanangu, hakuna kitu kinachonifurahisha mimi kama sasa unapokuja. Maanake vile vichenji chenji vile, eh? Alafu pia unaponiletea vijola najisikia raha mimi. Hata siwezi kukuambia kitu mwanangu, nakupenda.
Hayo ndo mambo yako unayataka wewe. Niazime basi simu yako mara moja, kuna kitu hapa nataka nifanye tupate hela kula chao.
Ngoja nilikuwa na soma soma kimessage. Haya.
Je, nimpigie hapa mtu.
Hello.
Ah, mambo.
Oh, poa mpenzi, vipi?
Safi, uko poa?
Ah, niko poa, niambie.
Safi uko?
Oh, niko nyumbani hapa nimejituliza.
Mwenzako mimi nimekutafuta na shida na 20,000.
Aha.
Mm.
Upo wapi?
Mimi nipo nyumbani.
Okay, sawa basi nakuletea. Okay, nakutumia.
Nakuja kuchukua mwenyewe.
Okay, poa, haina shida.
Haya.
Mama,
Karibu.
Kumbe upo. Mama. Huyu kidudu mtu hapa kafuata nini mama? Kwa hiyo huyu adui unamkumbatia.
Wewe utaniambia juu ya adui? Mbona unanichanganya?
Mama.
Ushaona huyo kidudu, umeona huyo ndo mbwa, umeona huyo kinyago, maana nimekusikiliza. Nikaona tu nikuangalie kwanza macho. Unataka kusema, unataka kuniambia nini hapa?
Mama umezidi. Mama, unataka kuniua mimi mama?
Ah.
Kweli? Huyu kafuata nini hapa mama? Eh?
Wewe unanipanda kichwani eh?
Unajua alichonifanyia huyu mama?
Kwa nini unanipanda lakini wewe mtoto nimekuzaa mwenyewe?
Unajua? Mama, hujui wewe alichonifanyia huyu. Unamkumbatia adui yangu mimi mama, kweli?
Nipige kelele. Adui kwani huyu nyoka? Umeona huyu nyoka au? Adui kivipi? Mbona sikuelewi wewe?
Mama jamani.
Unavyojiona wewe mimi mama yako na huyu mtoto wangu pia. Unakataa.
Angekuwa ndugu yangu asingemchukua bwana wangu. Unajua alichonifanyia mimi mama?
Hayo mambo ya bwanako huko kwa mimi sielewi. Huyu ni mwanangu kama wewe. Unavyoona wewe mimi mama yako na huyu mama mwanangu pia. Hebu mshike uone.
Wewe toka.
Nakwambiaje mshike uone. We, nakwambia atoki, utatoka wewe.
Nikwambia toka, sikii.
Wewe unadangadanga huko hata unacholeta hapa mimi sikioni. Unachoniletea mimi nakijua kitu unachokileta. Unanipa nini wewe?
Kwa huyu ndo bora.
Tena sana tu. Huyo bora kupita hata wewe. Unaleta nini wewe? Unaacha kuolewa huko upate mwanamume na wewe kaka kwako.
Kwa hiyo tunachukua watu tunakuolewa.
Ah, nakwambiaje huyu ana mume wake.
Kuolewa.
Kakako si ndio mume wake? Kwa sababu huyu ni mtoto amezaliwa na babake na babake.
Kwa hiyo ndo wewe malaya.
Sana umalaya, malaya wewe unatoka wapi sasa hizi? Wewe ndio malaya, hutaki kuolewa. Hapo ulipo tukuzaa hata hujui. Hapo ulipotaka hivyo mpaka lini na uzuri wote unauchezea tu. Malaya. Wewe usinikorofishe kuniambia mtu wangu. Wewe toka zako. Ondoke. Hey. Hapo yani usinichanganye na usinichanganye.
Wewe toka, toka.
Yaani usinichanganye. Nimekuzaa mwenyewe miezi 9 mimba huko. Sijui umenielewa? Alafu umuondoe mtu anayenisaidia mimi.
Mama unamkumbatia nini huyu malaya?
Wewe unanisaidia nini? Wewe unanisaidia, wewe unasaidia nini?
Unamkumbatia nini huyu? Kwa nini unamkumbatia mama huyu?
Wewe unanisaidia nini wewe? Wewe nakwambia huwezi kumpiga. Hebu nenda kalale huko pumbavu. Nitakutaka lazo, nitakutakia lazo, nitakuvulia lazo wewe.
Wewe, yani wewe nitakufurahisha wewe.
Nimekwambia ukitaka kunichafua, kuniuzi, upate laana kwa huyu mtoto mguse.
Yolanda anakuja juu ya mwembe. Kwa hiyo anatoka atoka.
Nakwambia gusa huyu uone.
Huyu anatoka atoka.
Atoke hapa. Hebu chokoza huyu mtoto. Kama kweli mimi mama yako nilikuzaa tumbo hili, usisubutu kumgusa. Nimekwambia hamna kutoa. Mbavu Mungu wewe. Hivyo mtoto unataka nikuchape au? Wewe unataka kupiga. Shenzi mbwa wewe.
Wewe utaona wewe.
Nitakupiga mbavu wewe. Kalale kule. Mbwa wewe. Mwanangu, usijali. Hao watoto wangu ndo walivyo. Kelele kelele tu, wamezoea kelele. Mpaka mimi nasikia hasira roho yangu. Wewe unanisaidia vitu vingi. Ukitoka huko unaniletea kachumvi, ukitoka huko umeniletea kaunga, kasukari. Yeye ananisaidia nini? Kashikilia umalaya tu basi. Kudanga tu, waseme na wasichana wa sasa hivi. Tunaenda kudanga, anadanga na kula mwenyewe. Mimi nakula. Usijali mwanangu.
Sawa.
Haya mwanangu. Jisikie vizuri.
Hey.
Habari yako?
Salama tu, niwasaidie nini?
Salama. Nadhani mimi ni mgeni machoni pako.
Na siwafahamu kweli. Sijui umetokea wapi.
Mama alioniuzia hili eneo ni mama yako. Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya kufanya marekebisho ya nyumba yangu. Nilimpa muda aweze kujiandaa ili kuweza kuondoka. Kwa hiyo naombeni mnipishe.
Hivi hivi we dada, we kabisa kwenye wewe una akili timamu kabisa, unajielewa, unajitambua au unajioveract?
Wao mmetoka mlikotoka huko mnakuja kwamba sisi tunataka tununue nyumba, tufanye maboresho. Aliwaambia kwamba sisi tunataka maboresho ya nyumba ni nani? Nyie mtakuwa matapeli nyie. Na nyie ndio watu mnatapeli watu kwenye mitandao nyie.
Na dokumenti zote.
Kaka, siko kimasiala. Nina documents zote ambazo zinaonyesha kwamba hili eneo ni la kwangu na ni mali yangu. Kwa hiyo sihitaji kubishana na wewe.
Nyie dokumenti hamna, ushahidi hamna. Nyie ndio matapeli nyie. Mtapiga simu polisi mimi.
Naomba muonyeshe.
Mshapanga watu kwenda Marekani hapa.
Kamata.
Nahisi umeelewa ambacho nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo sihitaji kubishana na wewe. Sihitaji kubishana maneno maneno ambayo hayana maana. Kaka, naomba utupishe.
Lakini we dada, mnakubali vipi mama kuwauzia nyie nyumba bila saini za watoto? Nyie mnakubali vipi kununua nyumba kimfano ki? Mimi hapa stoki hapa. Hamnitoi hapa.
Mimi nahisi umeongea sana, inatosha. Ndugu yangu, tunakupatia masaa mawili tu. Vinginevyo tutakutia mwizi.
Afoso ongea kabisa mwenye kofia kama ugoko wewe. Muone sura yake ilivyo.
Ndio namaliza. Tunakupatia masaa mawili uondoke hapa.
Tunaweza tukaondoka, asitusumbue kichwa. Kinachofuata ndo hicho.
Alafu wewe mwenye kidevu kaa wewe kidevu cha kuku wewe.
Hivi mimi nikuulize kitu.
Wewe uliza tu.
Hivi una mpango gani na haya maisha? Kwa sababu mimi hapa ninachokijua nyumba tayari imeshauzwa. Na wewe upo tu, yani upo upo tu, umepita hapo umetokezea hapa, yani ueleweki.
Yaani kabisa leo umeamua kunitukana kunitusi. Hili balaa lililotokea hapa nyumbani ulioni kwamba nyumba imeuzwa. Ulioni. Baada ya ulifariji mimi leo naongea sijui upo upo tupopo nipo nipo vipi?
Hivi kwanza kwa nini unapenda sana kuongea, yani kupaza sauti? Kwa sababu gani? Huwezi kuongea taratibu?
Unanikera ndo maana. Yaani unanitibua. Afu wewe unataka mimi niongee na mimi na mdomo.
Yaani kiukweli naumia. Unajua naumia? Kwa sababu haiwezekani mimi kama kweli wewe ungekuwa unanipenda mimi, wewe usingeruhusu mimi nitembee na mwanaume mwingine. Tena unalizika kabisa mimi niende nikalale na wanaume wengine kwa sababu ya kukuhudumia wewe. Hivi hili swala unaona lipo sawa?
Hey, kwani kuna ubaya? Wewe kwenda kulala na mwanaume kuleta mimi pesa kuna ubaya? Ah, hivyo unakwenda kufanya umepungukiwa nini mwilini? Si bado upo unanipenda mimi? Shida iko wapi? Sasa mimi nakuchagua wewe kwa nini unalopoka lopoka hivyo?
Taratibu basi.
Kwa nini unalopoka lopoka? Leo ndo nimeamini wewe ndo mchawi wangu wewe. Na wewe ndo umemloga mama mpaka kauza nyumba, mshenzi wewe.
Naomba unisikilize au tusikilizane kwa makini, sawa?
Ndio kwanza usinikere.
Kiukweli mimi kwenye hili jambo mimi nimechoka. Yaani huu mzigo uliponifikia mimi upo shingoni hapa. Nimebakiza tu kuutua niondoke na maisha yangu. Mimi nimekuchoka kiukweli. Hivi unajua nimekuchoka? Yaani siwezi kabisa, nimeshindwa.
Baada ukae chini unifariji mume wangu hapa nyumba ishauzwa hii. Tufanyeje? Tufanye hivi na hivi. Swala zima la maisha. Wewe unakuja kuniambia mimi hapa nimekuchoka na unaye mzigo ni utue. Kwanza mzigo utue. Hakuna cha kusema umenichoka, hakuna cha kusema ngenge ngenge. Hakuna mwanaume king'ang'anizi kama mimi. Wewe huwezi kuniacha kila siku kama unavyoniona wewe. Nakuua mimi wewe. Mshenzi wewe. Mbona una adabu wewe? Usinitibue. Usinitibue. Kenge mmoja wewe. Nakupiga ndio na nakuongeza tena. Shenzi nini wewe? Yaani bado ukae na wewe ufikirie masuala ya maisha.
Choka mimi wewe. Toka nenda ndani. Toka! Nenda kisoda huko. Bakuli wewe. Toka. Bafu. Fo. Kenge wewe. Wanawake wengine wachawi hawa. Mimi sio mwanamke mchawi. Yaani huyu tukamsababisha mama mpaka kauza nyumba huyu. Mimi natapatapa natakata mama kaamua kumbeba mpaka dadangu kaondoka naye. Mimi nibaki kama bakuli nini? Tetee kijiko mimi nikulie. Yaani mwanamke bado ukae chini upange naye maisha, mnafanyaje? Nyumba imeuzwa, mme wangu tukajenge wapi, tukapange wapi? Je, tu kwanza mimi nimekuchoka, mimi nimekuchoka, mshenzi nini wewe? Akulindete wewe. Kidevu cha kuku, kenge wewe. Nakwambia na natoka afu sirudi tena hapa. Shenzi wewe. Oya. Oya, oya. Mbona kasi sielewi?
Uelewe nini? Usichokelewa hapa kitu gani?
Ah, nahisi kama picha la kivita. Nipe simu yangu.
Wewe unaweza kununua hii simu?
Ha?
Unajua bei yake hii simu?
Ah, hii simu kwani natumia nani? Wewe mimi?
Wewe. Sikiliza. Sihitaji kupigizana kelele na wewe.
Uje usinichanganye. Hebu usinitibue kabisa. Usitibue maruani yangu. Nipe simu yangu.
Nisikilize kwa makini.
Nipe simu yangu.
Yaani leo sihitaji kupigizana kelele na wewe, wala sitaki kuongea jambo lolote kiwema na wewe. Sawa? Yaani mpaka kuna muda nahisi kichwa kinataka kupasuka kwa sababu ya mtu mmoja.
Nipe simu yangu.
Na nishachoka kukulea.
Eh, nipe simu yangu.
Hivi unajua unanifurahisha, nisikilize kwa makini. Kama unajua kuna kitu ambacho nimekununulia mimi. Sawa? Chochote hata kama ingekuwa nguo ya ndani. Toa.
Nataka simu yangu.
Hujui bei ya hii simu.
Ulikuwa unatumia mimi?
Faster. Usinichopolee mimacho.
Wewe si ulikuwa unanipenda. Wewe.
Ah, vua leo shati. Fanya haraka.
Unajua unanionea. Unajua unanionea mimi mwanaume.
Hivyo ungekuwa mwanaume ungekula nusu nikana na wanaume wengine huko.
Aya.
Fanya haraka. Fanya haraka. Tena usinitumbulie mimacho. Tunaongea maneno mengi. Ah, toka.
Oya, nipe tu simu yangu.
Wewe unajua bei yake?
Nipe tu simu yangu.
Nyo.
Nipe simu yangu.
Wewe.
Nipe simu yangu sasa.
Wewe. Kaa mbali na mimi.
Wewe nipe simu yangu ujue.
Kaa mbali na mimi.
Nipe simu yangu ujue. Hivi unarudi utani mke wangu au? Wewe. Ah, wewe nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Nimekuita hapa mwanangu. Si unamjua yule mtoto wangu Mataka?
Kijana wako Mataka.
Eh, Mataka.
Namfahamu.
Basi naomba umfuatilie fuatilie mpaka umpate. Ukishampata mdanganya kitu kimoja. Mwambie kuna mama mmoja anatafuta mfanyakazi ili nimpate tu. Usimwambie namtaka mimi, nataka mlete.
Sawa. Atakuja tu, usiwaze bi mkubwa. Nitamleta hadi hapa.
Kweli?
Kweli?
Haya,
Sawa.
fanya hivyo.
Mama. Mama wangu. Mama wangu. Sasa nakuita uisikii jamani.
Simaitika jamani. Sio nataka nini wewe?
Haya bwana, sawa. Lakini samahani kwa hiki ambacho nitaongea na wewe muda huu.
Bila samahani.
Mama, unajua sisi kwa sasa hivi tunaishi maisha mazuri sana. Yaani tunalala sehemu nzuri, tunakula tunachokihitaji.
Yaani sio niseme kitu gani, tunamshukuru Mungu. Lakini mama, kaka, umeamua kumwacha kabisa kaka ateseke mama.
Sijamtelekeza kaka yako. Nimemwacha pale ajifunze maisha. Wewe unasema nimemtelekeza, sijamtelekeza kama. Nimemwacha ajifunze maisha.
Mama, tambua umeuza ile nyumba. Na umeuza si tukiwa mle mle ndani. Umenichukua mimi tumeondoka. Haya sawa. Kaka umemwacha mle mle ndani bila kumpa taarifa yoyote. Haya fikiria sasa. Wale walionunua ile nyumba wakija kumtoa mkuku mle ndani, ataenda kuishi wapi mama? Mama, hebu kuwa na huruma mama.
Kwani wewe nikuulize kitu kimoja. Yule si mtoto wa kiume? Wewe si mtoto wa kike? Atajua yeye kwa kwenda. Kwa sababu kujifunza maisha ni kujifunza tabia, vitendo, maisha na kila kitu. Hilo toa shaka. Yule ni mtoto wa kiume.
Sawa basi, kama mama, kama unatupenda, mimi naomba ukamchukue kaka mama, atakuwa kashajifunza. Yaani kwa kipindi hiki ambacho umemwacha, nina imani atakuwa hata akili imeingia.
Tatizo sio kujifunza. Tatizo ajue maisha. Sijui umenielewa? Awe na maisha yake mwenyewe. Atakuja kuwa na familia. Nani atakayemsaidia familia yake? Hilo wewe usijali. Sijakukataa wewe sio mtoto wangu. Sijamkataa yule sio mtoto wangu. Isipokuwa nishakueleza kakaako mwache ajifunze maisha yake. Ajitunze mwenyewe, ajihudumie mwenyewe pamoja na familia yake. Katika maisha usimwegemee mtu hata siku moja. Mimi kuna kesho na kesho kutwa. Naweza nikatoweka. Sijui unalitambua hilo mwanangu?
Na kuomba mama yangu, watu wenyewe tuko wawili tu kweli mama. Mito yangu ndo hayo.
Mwanangu, labda hujanielewa kitu. Yule hajanikosea mimi. Kwani tuligombana? Kuna vitu vingi nimemwandalia. Kwa sababu watoto wangu kwa wawili tu. Hivi nikifa mimi bu, hii nyumba anachukua nani? Sio na kaka. Ah?
Mama, unajua damu nzito kuliko maji.
Sana.
Haya mama, asante, lakini kama nimekuweza unisamehe.
Nimefurahia. Asante.
Pazuri hapa.
Vizuri kabisa, mimi unapaona.
Ah, ni pazuri. Mwana sofa namna hii. Pako bomba.
Kweli kabisa.
Sasa hujaniambia lakini kazi gani? Maana umenichukua tu umeniambia unakuja kunileta kwenye kazi. Kazi gani?
Akija mwenyewe atakuelekeza. Mimi niliambia hivi nitafute kijana wa kazi.
Eh? Ah.
Kuna mwanangu siona kazi yani.
Eh.
Nimekuleta hapa.
Ah. Ile yenyewe kuungaunga huku mwanangu mambo magumu babu. Hey, wewe sikiliza kazi inayokuja hapa.
Subiri sana, kuja sana.
Ah, si mwanangu hapa mwanangu. Pazuri.
Vizuri. Tulia tulia basi mwanangu. Unaona utakuja vitu vya watu hapa.
Eh. Ngoja nitulie mwanangu.
Kaa vizuri sasa kujiachia.
Eh. Sijakaja bosi hapa. Eh.
Kama nashusha bwana.
Bosi. Asa ika hivi.
Kaa vizuri bwana, unakaje hivyo? Akija anza kagairisha bwana. Sema vijana wenyewe mtungu mtungu, tulia basi.
Eh. Ah, poa.
Usinielewe.
Ama shemisha. Oya. Tutawasiliana.
Nenda.
Yaani mwanangu, unajua sile kitu ulichonifanyia?
Tulia kwanza. Tulia. Utaongea naye yule pale mbwa mwenyewe.
Ujambo mwanangu?
Sijambo mashamo.
Marhaba. Karibu mwanangu. Jisikie huko nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwako. Maisha yanaendeleaje mwanangu huko unakoishi? Maana nataka nijue.
Mama, kitu ulichokifanya ni cha uaji sana. Mama, haiwezekani mama ukauza nyumba afu unajua mimi niko ndani afu utoe taarifa yoyote. Maana yake nini? Mama, umenikosea mama. Umenikosea sana nakwambia.
Nilikuwa nataka ujifunze. Uwe na maisha yako. Hayo ndio nilikuwa nayataka mimi. Hakuna kingine. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea na nini huko unakoishi?
Sawa? Kwa sababu muona umefanya huko sahihi sana, sawa? Ndio maana ukaamua kutoroka na dadangu na kuniacha mimi pale, sawa? Mimi nikaendelea na maisha yangu ya kawaida kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi nina mji wangu, naishi maisha yangu mwenyewe, nina chumba changu mwenyewe. Kwa nafanya maisha yangu sasa hivi. Wala siwezi kuhangaika na mtu. Na kama ulitegemea mama kabisa kwamba mimi nitaathirika au nitadondoka chini, yaani ndio kwanza mamangu ameniongezea mwanga na kunipa nguvu na power kufanya kazi juhudi zingine.
Usijali mwanangu, nilikuwa nafanya hivyo kwa kutaka wewe ujitegemee, uwe na maisha yako, upambane. Wewe ni mtoto wa kiume, uwe na kwako, uwe na kila kitu, na ujikizi katika matatizo yako yote wewe mwenyewe, sio uombe kwa mama, sio umtegemee bibi, sio umtegemee mjomba, sio shangazi. Hapana. Sikuwa na madhumuni ya kukutupa. Narudia mara mbili na mara mbili. Kukuacha pale ni kutaka wewe ufunuke katika akili yako, upambane kimaisha, ujue utakapopata mwenzio ukamweka ndani utategemea nani. Baba wa familia lazima apambane, matatizo yake amalize mwenyewe. Mimi kesho naanguka, utategemea wapi? Yaani nimefurahi sana, karibu sana nyumbani, hapa ni kwako.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Naweza nikaondoka.
Hiari yako kutoka, kubaki, hapa ni kwako. Kuna chumba nimekuandalia pale, ukifika uje ukae pamoja na dada yako, mtakuwepo hapa, hakuna shida.
Mimi siwezi kubaki hapa kwa sababu nina mji wangu na maisha yangu. Na kama nyumbani nimeshapajua. Sawa, nimeuelewa. Na mimi yote yaliyotokea nyuma mama, mimi nimeshakusamehe. Lakini ujue wazi kwamba mama ulinikera sana. Yaani kitendo ulichokifanya sio kizuri.
Hivyo ndio nilivyokuwa nataka, hakuna kingine.
Sawa, nimekuelewa mama. Mimi nashukuru. Nashukuru pia kupafahamu hapa nyumbani na nashukuru pia. Sijui dadangu yuko wapi.
Dada yako katoka kidogo.
Sawa mama, basi nashukuru kwa hili.
Lakini nisamehe kwa yote, lakini
Ah, yameshaisha mama, mimi nishakusamea.
kweli mwanangu.
Yameshaisha mama.
Okay, asante.
Uwe na amani.
Haya.
Bye bye.
Bye.
Hey.
Kaka jamani.
Vipi wao?
Hey.
Nimeamua kuja leo lakini mmenifanyia surprise sana.
Kwa nini?
Mimi sikutegemea na nilichokikuta huko ndani.
Pia nimefurahi kuona.
Yaani mimi sio kama nimefurahi, mimi nimemiss ugomvi wetu.
Twende basi ndani.
Mimi ndio nimetoka ndani, mimi naondoka na wahi sasa. Kwa nitakuja siku nyingine.
Kwa nini sasa? Mimi najua kaka umekuja tukae wote.
Sawa.
Unaona nyumba kubwa hivi.
Sawa, kwa sababu nimeshapajua huku, yaani vizuri nishapajua nyumbani. Kuna sehemu mimi nawahi kwa sababu nilikuja tu mara moja na wakati nimeletwa hapa sikutegemea, yani kama surprise tu nimeletewa.
Basi twende tukaongee.
Nyumbani ndani ndio nimetoka huko.
Sasa mimi hatujaongea jamani, kweli.
Sasa mimi ndio nimetoka ndani, kuna sehemu nawahi mara moja. Kwa nadhani nitakuja hata siku nyingine, sio mbaya. Sasa mnakaa kwenye mjengo mkubwa nini? Maisha laini, shavu linatoka shavu dodo hilo.
Bila wewe kaka, aka.
Mimi nitakuja. Mimi najua wewe ulichomisi kitu kimoja, ugomvi. Na hicho ndio ulichokimisi wewe.
Jamani. Kwa hiyo
Kwa hiyo nitakuja, hata usijali wala nini. Nitakuja dadangu. Kuwa na amani dadangu, au sio? Kuna sehemu mimi nawahi bwana, nitakuja.
Hata sijapenda.
Hamna, nitawahi, nitakuja. Niamini bwana.
Haya bana. Kwa hiyo kaita kidogo.
Hamna, nitakuja kesho.